Kitu kimoja mimi naweza kusema, kwanza nampongeza Harmonize kwa upendo, kwa sababu kulikuwa kuna complications kidogo kupata tuzo na nini, kwa sababu alienda New York tena akarudi New Jersey kunichukulia tuzo. So that's big and I'm so happy. Ingawa kuna zingine nafikiri walipishana mida kwa kuweza kupata zote, lakini kwa hiyo aloniletea mimi nashukuru. Lakini pia kitu kingine niongelee tuzo. Ni kitu kizuri kama waandishi wa habari kama hivi mnakuja kushow love kwa msanii ambaye ameleta tuzo nyumbani. Hichi ndio kitu ambacho mimi nafurahia kukiona, kwamba hata wanaotoa tuzo huko wanaona kwamba hichi kitu kimekuwa kikubwa kwetu. Mimi nitawapa siri moja kubwa. Hakunaga tuzo ndogo duniani. Hakunaga tuzo ndogo. Nitakupa fact. Kila tuzo inaandaliwa na cabinet yoyote tu. Hata Grammy inaandaliwa na watu tu. Lakini sasa wanampa nani? Na wanampa nani? Umeelewa sijui? Kwa hiyo tuzo inapoandaliwa wanakopa wasanii wengi sana. Kwa hiyo ukipewa wewe umeheshimika. Hata wewe mwandishi wa habari leo unaweza kaandaa tuzo, utawapa watu wote? Kwa maana yake waliopewa ni wenye bahati. Kwa hiyo mtu yote anayepata tuzo kwenye chochote, we have to appreciate, kwa sababu hakunaga tuzo ndogo. Au sio bana? Lazima uheshimu tuzo. Hata mtu akikwambia bana, tuna tuzo zetu Njombe huku, tulikuwa tunatamani uwepo, uki appreciate na ukaichukua kwa heshima, hata watu wenye tuzo wengine huko wanaona kabisa kwamba okay, huyu jamaa ana deserve kupewa tuzo. So tuzo ni kitu kikubwa, ni kitu kizuri, kinaheshimisha mziki wetu, kinatangaza tasnia yetu, kinatangaza wasanii wetu. Kwa hiyo mimi ningeweza kuja kesho kuja kuichukua tuzo ambapo nyinyi wote mlikuwa mpo, lakini nimekuja leo ili watu muone kwamba it's real and it's all about love. Au sio bana? Kuna kugombana, kuna ugomvi, lakini at the end of the day maisha mengine yanaendelea. So I'm here for my brother. Nimefika, so we good. We good. We good.
Tuko nyumbani.
Hivi mnakuja kushow love kwa msanii ambaye ameleta tuzo nyumbani. Hichi ndio kitu ambacho mimi nafurahia kukiona, kwamba hata wanaotoa tuzo huko wanaona kwamba hichi kitu kimekuwa kikubwa kwetu. Mimi nitawapa siri moja kubwa. Hakunaga tuzo ndogo duniani. Hakunaga tuzo ndogo. Nitakupa fact. Kila tuzo inaandaliwa na cabinet yoyote tu. Hata Grammy inaandaliwa na watu tu. Lakini sasa wanampa nani? Na wanampa nani? Umeelewa sijui? Kwa hiyo tuzo inapoandaliwa wanakopa wasanii wengi sana. Kwa hiyo ukipewa wewe umeheshimika. Hata wewe mwandishi wa habari leo unaweza kaandaa tuzo, utawapa watu wote? Kwa maana yake waliopewa ni wenye bahati. Kwa hiyo mtu yote anayepata tuzo kwenye chochote, we have to appreciate, kwa sababu hakunaga tuzo ndogo. Au sio bana? Lazima uheshimu tuzo. Hata mtu akikwambia bana, tuna tuzo zetu Njombe huku, tulikuwa tunatamani uwepo, uki appreciate na ukaichukua kwa heshima, hata watu wenye tuzo wengine huko wanaona kabisa kwamba okay, huyu jamaa ana deserve kupewa tuzo. So tuzo ni kitu kikubwa, ni kitu kizuri, kinaheshimisha mziki wetu, kinatangaza tasnia yetu, kinatangaza wasanii wetu. Kwa hiyo mimi ningeweza kuja kesho kuja kuichukua tuzo ambapo nyinyi wote mlikuwa mpo, lakini nimekuja leo ili watu muone kwamba it's real and it's all about love. Au sio bana? Kuna kugombana, kuna ugomvi, lakini at the end of the day maisha mengine yanaendelea. So I'm here for my brother. Nimefika, so we good. We good. We good.
Tuko nyumbani kwa Harmonize bwana.
Ah, no, sio security. Wana show love. Vitu vidogo.
Mimi naamini mashabiki zenu watakuwa wamefurahi kuwaona leo mkiball pamoja, mkipati pamoja, kwa sababu watakuwa wamemiss this moment.
Oh yeah. Huyu mwanangu sana. Sema tulikuwa tunagombana kitambo. Unajua mimi na Amo tushagombana sana, hata kwenye lebo tulikuwa tunagombana sana. Lakini kuna muda unafika watu mnazeeka, umri unaenda mbele ujue. Mnaona bana ye, we don't have to do it. Au sio bana? Maisha mengine yanaendelea. Mungu katupa riziki, au sio bana? Mungu katupa riziki, maisha mengine yanaendelea. Sasa ugomvi wa nini? Umeelewa sijui? Inapofika time una hela, maisha yanaendelea mazuri, una mwanamke mzuri, unaishi, unalala vizuri, then unakumbuka kuna jamaa na vita naye. Hamna. Sisi natakiwa tupigane na dunia, dunia inaenda mbali. Watoto wakina Rema na miaka midogo tu 23 wanajaza arena huko. Sisi tunagombana huku, mnataka mkajaze Njombe, mna shida gani? So we have to fight for the world music. We have to fight for the global music. We don't have to fight each other. We family. Umeelewa sijui? Mimi familia yangu utaniona hapa, kesho utaniona sehemu nyingine, kesho unaweza ukaniona Kings Music. Nimeamua kuja kitofauti kidogo.
Bwana, watu wanatamani kuona collab yenu wawili kwa sababu tayari mmeshaungana Harmonize.
Asante. Mama, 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 mama.
Dunia itasimama, dunia itasimama.
Hiyo ipo kolabo.
Hii Harmonize atuambie
Hiyo kolabo ipo.
Baba. Pimbi haonekani.
Ipo, mnione jamani. Mimi ndo msemaji wao. Mimi ndo msemaji wao, niulizeni. Kolabo ipo jamani. Ipo kolabo na zimefanyika mbili.
Na inaenda kuchukua tuzo. Bwana Harmonize, zungumzia kidogo hiyo collab yenu kwa sababu umepokea hii taarifa kwa furaha sana.
Na tumeimisi kolabo yenu toka kitambo mko WCB.
Jamani, huyu amechoka. Alichokifanya ni kikubwa sana. Sio, umeelewa?
Wasemaji ni wengi leo.
Alichofanya ni kikubwa.
Stani.
Amechoka, anatakiwa apumzike. Hebu muoneni huruma. Actually collab ili nitalisimamia mimi kama linavyokwenda. Kwa hiyo nadhani mngewacha wapumzike.
Sio wewe peke yako bana, tuko wawili.
Sawa sawa.
Bwana vipi wewe?
Uonekani sasa. Uonekani.
Asionekani lakini sasa ndio hivyo.
Kwa kikubwa Lei amefika na hii manake inaonyesha kwamba hawako against. Sio, umeelewa? So acha Amu apumzike saizi. Harusi hawezi kuongea, amechoka.
Yeah, let's party. Let's party.
Kwa kumalizia kabisa, as my brother said, unajua at the end of the day tunakuwa watu wazima, tunakuwa na familia. Tusimgombeze mtoto wa kike bana. Tuna familia, tuna watoto, umeona bwana. So it's like we are family, we have a chemistry. Hamna mtu ambaye anaweza kuchange historia yake ya maisha, si ndio? Yeah, so it's like unafika wakati unajitambua, unajua kabisa kwamba why this? Of course kama alivyosema, was misunderstanding hapa na pale. Unajua tena vita riziki, na mkiwa mnakuwa kuna fame, kuna kuwa na hela zikiwa zinakuja. Sasa hivi ushakuwa matajiri, tuna hela nyingi. Wewe umeona bro ukifika. I got billion in the parking, bro. So sasa sio, umeelewa? And at the end of the day kuko na ndoto nyingi, vitu vingi ambavyo unajua zile mkiwa mna hustle, mnajitafuta, mnakuwa mnaziweka, unajua kabisa okay, I'm going to achieve this, I'm going to achieve that. So unaona kabisa kwa baraka za Mwenyezi Mungu na mapenzi yenu hivyo vitu vinafanya vinakaribia. So it's like mean iwe mfano tu kwa watu wengine. Kama una tofauti na mtu yoyote, make sure unamaliza kwa sababu nobody knows tomorrow. Alafu
And it doesn't cost you anything.
amna kitu kibaya kama ukiona watu wanachukiana sana basi ujue wanapendana sana. Ushaelewa? Yaani ukiona mtu yani unaona kama wana ugomvi basi ujue behind there's love, si ndio? So he's my brother, we've been grown up together in the music. So tuko na ndoto nyingi, dreams nyingi, we've been talking as friends. Unajua yule mtu unaamka asubuhi mnawasiliana. So dunia imetufunza tukakuta tunapishana, lakini pia dunia hiyo hiyo imetufunza tunakuwa watu wazima sasa hivi tunakuwa. Mfano tunakuta okay, we don't need this. Nchi yetu ina vitu vingi sana. Sanaa yetu ndo kwanza inakuwa. Tunahitaji unite ili tuweze kusongesha gurudumu kwa pamoja, unajua? So it's like tunaomba tu support, support Rayvany, support Next Level, support mimi, support Konde Gang Music na record labels zingine zote.
That's it. Sure.
Hizo tofauti tofauti ndogo ndogo misunderstanding unazoziona zinakuwaga na mwisho. Na mwisho ni kama hivi kujitambua na kuitana, kukaa chini na kuzungumza na kuona kwamba okay, there's something, so many things we can do more than kukaa na kuangalia kwamba okay, kuoneshana kwamba who is the best. Let people say this is the best, this is not.
Yeah.
Sio, umeelewa? Na kwa pamoja tuweze kujenga muziki wetu tuweze kwenda mbele.
That's it.
So mimi niwashukuru sana na niwasisitize tu tarehe 24 mimi natoa album na Rayvany pia anaachia EP yake.
No. There's the changes.
Oh.
Yeah, there's the changes.
Bora mngenivuruga akili mimi kuongea. Maana namuongelea Rayvany huku namuongelea Harmonize, mngenipa shida. Kama kuna changes
Okay, it's like this. It's like this. Ilikuwa nitoe tarehe 24, lakini kuna, unajua sisi tuna nyimbo nyingi. Kwa hiyo unapobadilisha wimbo, you know the process. You have to take down the yes.
The whole album.
So tumechange, nafikiri tutakutana tarehe 1, tarehe 24 utaendelea na mambo yako kiongozi. So let's do it.
Nashukuru sana, lakini pia nilitamani tarehe 24 iwe ni sikukuu, iwe sikukuu kwenu.
Mwenyewe nilitamani sana tarehe 24 tufanye wote bana.
Kama leo.
Enjoy. Enjoy.
Kama
Lakini ni kama hivyo imetokea bahati mbaya, kumekuwa na hiyo wimbo mwingine umeongezwa na vitu kama hivyo kumebadilisha. So sisi tuwashukuru sana, tusiongee vitu vingi, mwisho wa siku tutashindwa kupata.
Thanks a lot guys. Thanks a lot for the love.
So msupport awards zenu ndio hizo tumewateni, lakini expect more next year inshallah.
Sema honestly speaking, sijawahi, mimi nimeenda sehemu nyingi, press nyingi, lakini sijawahi ona bana, media ni kama zote. Lakini sasa hii sio kwamba yeah. Apart kwa tukio kubwa, lakini that's what we want bana. Au sio bana? Yeah, this is love. Au sio bana? Na nyie ndio watu ambao na mimi napenda ambavyo mnakuwa mnaandika vitu tofauti tofauti. Kwa sababu nyinyi mnaandika vitu vingi sana. Licha ya kwamba kuangalia views, lakini inamjenga mtu.
Yeah.
Harmonize apotea vibaya. Sijui huyu si nani kafanya hivi, lakini at the end of the day tunakuza mziki na tuwe positive sana, na pia tu push wasanii wetu, tu push industry yetu.
Mi niseme tu nashukuru sana kwa kuja na mimi nimefurahi sana tumekutana. So it's all about love. Let's enjoy.
Nataka kulewa huyo.
Jadilianeni, twendeni na shughuli jamani.
Shughuli endelee.
Twendeni.